Leo ni Mei 19 mwaka 2021 na hii ni wiki ya Innovation Week. Kama unavyojua mifumo mingi ya teknolojia ama watu wanafurahia namna mifumo ya teknolojia inavyoweza kurahisisha maisha na kuweza kubadilika kabisa. Nikukumbushe tu kidogo issue ya umeme na TANESCO. Hapo zamani tulikuwa tunakaa foleni kama hizi unavyoziona kupitia mifumo yetu ya zamani sana, lakini kukaja kwenye mfumo mpya ambao wanasema ni ya kidigitali, tumeona watu wananunua umeme kupitia simu za mkononi, lakini hivi karibuni kumetokea changamoto kubwa sana kuhusiana na hii mifumo. Sasa swali langu ni je, unadhani hizi taasisi ambazo zinatumia hii mifumo ziko tayari ama zimeandaa timu yao ya kukabiliana na changamoto kama hizi?
Naitwa Matias.
Unavyojua kama ukiwa na mfumo lazima uwe na timu ambayo inapotokea changamoto kuwe kuna uharaka wa utatuzi.
Kwa swala la TANESCO nadhani sidhani kama walikuwa wamejipanga, kwa sababu ile swala wanavyosema kwamba toka Jumatatu. Jamaa kuanzia Jumatatu na maana Jumatatu na maana leo ni Jumatano. Jamaa kwamba hao hawako vizuri, isipokuwa kwamba sijui wanakwama wapi. Lakini kwenye swala la kampuni za simu wao kwamba walishalijua ile swala, wao wanasubiria kwamba ni kutoka huku wao tu. Kwa hiyo ina maana kwamba hawako vizuri TANESCO kama TANESCO hawajajipanga.
Naitwa Chimbai Hassan Nasoro.
Mara ya mwisho kukaa foleni ya kununua umeme vilikuwa ni lini?
Sikumbuki, lakini ilikuwa ni muda mrefu sana. Ilitokea tatizo kama hili, tukajaribu kufuatilia umeme mpaka niliwahi kwenda kule station kwenye ofisi za TANESCO kufuatilia umeme kama hivi hivi, tukakosa umeme network. Tulishauri swala la umeme au tunaiomba serikali watutengezee mfumo wa vocha. Unaweza ukatengeneza vocha kama za simu, ikafikia hatua kama network inasumbua, unakwenda dukani unanunua vocha, bwana nigea umeme 2000, unakwangua unaingiza namba, is okay.
Tunaona ujio wa hii mifumo, umezungumzia vocha, kuna mifumo mipya hii kama ya mitandao ya simu ya kidigitali zaidi, na hii ni wiki ya Innovation Week. Tunaona kuna taasisi mbalimbali wanasherekea huduma mbalimbali zilizoanzishwa za kidigitali kama hizi kuja kurahisisha hizi kama unavyozungumza hizi. Unadhani hizi taasisi zetu ambazo zinatumia ama tunaweza kununua umeme kwa kupitia njia hizi za mtandao ama system zao walijipanga kwenye nyakati za dharura kama hizi?
Hawa kwanza hawakujipanga, na ilitakiwa kuna baadhi ya vitu vingine tunapata message kwenye simu, kwa mfano maji, wametupa taarifa kama kuna jambo linaloendelea mbele yetu, lakini TANESCO hawakutupa jambo lolote lile kinachoendelea. Pamoja wanabadilisha sawa, lakini watakiwa watuambie, jamani, tarehe fulani tunaanza kufanya mambo hayo. Tungenunua umeme kidogo wa kutosheleza, ili siku zile mpaka ambao umeme ambao ungekaa vizuri ingekuwa haina tabu kama hivi usumbufu hii, watu toka asubuhi wako hapa.
Asante sana.
Haya sana.
Unaitwa nani? Brother, habari yako?
Safi, mambo vipi?
Safi. Unaitwa nani?
Naitwa Saidi Mang'ondi.
Mara ya mwisho kukaa foleni namna hii kwa ajili ya kununua umeme ilikuwa ni lini?
Sikumbuki kidogo lakini miaka kidogo imepita.
Okay. Unadhani hii mifumo mipya ya kununua umeme kwa kiasi kubwa imesaidia, hasa hasa kununua kwa njia ya mtandao na nini imesaidia? Na hii ni wiki ya Innovation Week, ni wiki ambayo tunaona taasisi mbalimbali zinasherehekea mifumo ya namna hii ambayo imekuja kurahisisha huduma mbalimbali ya kiteknolojia. Unadhani timu zao labda za dharura zilijipanga ama zimejipanga sawia kuhakikisha matatizo kama haya ya system kucorrupt ama ili wananchi wasipate shida, walijipanga sawia?
Yani ili halina sababu za msingi za kushindwa kuwalaumu TANESCO. Kwa sababu unapokuwa katika ufanisi wa kazi yoyote ile, hasa inayotumia teknoloji kama ya kompyuta, lazima ujipange kwamba unapotumia mifumo yako ikitokea dharura, kama unahudumia wananchi, lazima uwe na mpango mbadala au plani mbadala kwamba unatatua vipi tatizo lilokuwepo. Kwa mfano tatizo kama hili hapa, maelekezo yaliyopatikana mpaka sasa hivi kwamba watu wakanunua umeme katika nini? Katika vituo vya wilaya. Kama tuko wilayani hapa watu chungu mzima sasa hivi kuna, yani mimi hapa kuna watu karibu 400 wako mbele yangu. Kweli imani ya kupata umeme naipata vipi? Lakini kama ni swala la tatizo hilo, kwa nini wasiwe na njia nyingine mbadala? Na njia mbadala zipo, waone wataalamu wawasaidie au watuite tuwasaidie. Wanapatikana hapa. Hapa tulipo hapa inaonekana kuna dirisha hili moja tu. Kwa nini sio madirisha angalau 10 ya kusaidia kupunguza watu? Dirisha hili moja. Hasa umeme umekuwa ni dhahabu inatoka chini. Inatushangaza. Sasa hii teknolojia namna gani? Tuko katika ulimwengu wa teknolojia sasa hivi. Tunatumia maarifa gani? Na unafanya kazi vipi bila kuwa na mbadala? Kwa hiyo ushauri wetu TANESCO ajiongeze, kama wanahitaji wataalamu watuone, tuelekeze namna gani ya kuokoa matatizo kama haya. Lakini njia nyingine, ushauri mwingine wa bure tunautoa Wachukue token hizi wazirekodi, wazitoe kama vocha vile, sawa, ili inapotokea dharura namna hii wanauza zile token kwa watu.
Naitwa Mohamed Ahmad.
Wewe mara yako ya mwisho kukaa foleni hivi kwa ajili ya umeme ilikuwa ni
Ni kwanza hii kwa umri wangu, ni mara ya kwanza kabisa hii.
mwaka wa kwanza
Ni kwa kweli nasikitika sana kwa hali kama hii kwa kweli, kwa sababu kwa ajili ya umeme ni kitu ambacho nasikitisha.
kukaa foleni kwa ajili ya umeme?
Ushanielewa? Mimi nimetoka zangu huko Manzese huko, nimekuja mpaka huko. Sasa unaona hiyo mpaka sasa hivi sitegemee kama nitatoka saa ngapi hapa. Bado nipo kwenye foleni. Kwa kweli hii hali tunaomba hebu wajaribu kurekebisha. Sawa.
Naitwa Msafiri Juma.
Ya mwisho kukaa foleni ya namna hii kwa ajili ya umeme ilikuwa ni lini?
Sikumbuki hata ilikuwa ni lini, lakini muda mrefu sana.
Unavyopata picha kama hii, nini kinakuja kwako?
Uzembe wa taasisi ambazo zinahusika na masuala ya umeme na viongozi wetu pia. Sababu leo ni siku ya tatu toka mimi natafuta nashughulikia swala la umeme. Alafu leo ndio tunakuja kupanga foleni. Kwa hiyo siku tatu. Kwa hiyo uzembe na wahusika kutokuzingatia watu wanaotumia umeme ndio changamoto nafikiri kubwa inayosababisha
Una wito gani kwako?
viongozi wawajibishwe. Kumsimamisha au kumsimamisha mtu kwa siku 10 kwa ajili ya uchunguzi, aliyemsimamisha pia alitakiwa awajibike kabla ya kuwajibisha mtu mwingine. Sababu leo siku ya tatu, afu unakuja kumwambia mtu siku 10, hizi damage ambao wamezipata watu, athara ambazo wamezipata watu, wameweka samaki, wameweka vyakula kwenye friji, vimeharibika, wenye viwanda vimesimama, wamepoteza pesa kiasi gani? Afu unatoa majibu mepesi. Kwa hiyo mimi nafikiri watu wazingatie hizi lawama na kelele kwa viongozi ziweze kuisha. Lazima watu waheshimiwe na pesa wanazotoa. Hizi ni gharama, afu watu wanapoteza hela nyingi.
Naitwa Ahmed Ali.
Mara yako ya mwisho kukaa foleni kwa ajili ya umeme ilikuwa ni lini?
Muda mrefu sana. Sasa naona enzi ya mkoloni. Ah, hii too much. Ah, tushasahau.
Okay, hii inakupa picha gani?
Yaani kiukweli sijajua ni nini, tatizo ni nini, lakini tunarudi nyuma sana. Tunarudi nyuma, tunarudi tulipotoka. Kwa sababu mwisho ukafoeni sasa kipindi cha ugawaji. Tunagombania sukari mara ya mwisho. Lakini masuala ya umeme tunahangaikia umeme kipindi hiki. Too much.
Okay, kuna hasara yote imejitokeza nyuma?
Nyingi, kuna watu wa vitu katika mafriji yameharibika. Kwa sababu umeme ujue asilimia kubwa sana ya watu umeme unawasaidia kwa vitu vingi. Kibiashara, kuna maviwanda, kuna kila kitu. Kwa hiyo mimi nadhani bora yakosekane maji utaomba kwa jirani kisa umeme. Unaweza kuchota hata mtoni ukachemsha maisha yakaendelea. Lakini umeme, mimi nitoka mbali, nimetoka Bunju huko.
Pole sana.
Nimekuja Mikocheni, kila sehemu napoenda afadhali hapa. Mpaka nimekuja hapa.
Una wito gani sasa?
Wito bwana serikali tu. Sasa yani sijui niseme nini. Maana wito wangu mimi bwana serikali waangalie vitu vyenye vya msingi vya kufanya, vya kusimamia kama umeme na kadhalika. Lakini sijui niseme na wito gani. Too much sana.
Shukrani sana brother.
Hii adhabu.
Ni adhabu kabisa.
Hii adhabu. Maana wengine sana wanaletewa hawajui adha hizi.
Kabisa kabisa.
Sisi tunatafuta wenyewe, kwa hiyo tunajua muziki wake.
Unatafuta huko tena kwenye foleni.
Huko natafuta hela, huko nahangaika umeme. Huku vitu katika friji vimeharibika. Ndio hivyo.
Pole sana brother.
Nadhani hapa kuna hujuma tu, hamna kingine. Mbona kabla yote hakukuwa hivi?
Naitwa Mariam.
Hii mifumo unavyoiona ya kidigitali ya ununuaji wa umeme, lakini pia TANESCO unavyonunua, unadhani hawa wanatoa huduma walijipanga kutatua changamoto ama inapotokea dharura kama hizi?
Na sisi hawajajipanga, kwa sababu kama wangejipanga wangetoa taarifa, tungejipanga na sisi wananchi. Na hiyo ndio shida.
Una wito gani sasa? Na hii ni wiki ya Innovation Week ambayo Watanzania wanaadhimisha kusherekea mifumo mbalimbali, lakini huduma mbalimbali kama za kidigitali ambazo zimekuja kurahisisha maisha. Una wito gani kwao sasa kutokana na hii hali ili isije kajitokea tena?
Yaani inapotokea dharura kama hii inabidi watupe taarifa mapema ili tujiandae, ili isitokee tena hasa kama hii ya leo. Kwa sababu watu toka jana watu wamelala giza, wengine toka juzi umeme hamna, network. Toka juzi ile siku ya tatu juu.